Ambao wamewekwa nguvuni.
Naomba pause hapo. Wakati hawa wanaondolewa, kuna tukio lingine muhimu sana kama nilivyodokeza awali, wakati Eliza anapigwa chini, Noeli ambaye alisimulia kwa kirefu alipokwenda kumsaidia na baadaye akapigwa rungu la kichwa. Kuna picha inayosambaa inamuonyesha Noeli akivuja damu amekaa kwenye kiti baada ya kupigwa rungu na yuko eneo la kituo cha polisi. Na ndio Noeli huyo huyo, Noeli Joachim Hema, ambaye polisi walimsakizia mbwa akamng'ata kwa amevunjwa mguu, amepigwa rungu kichwani, ameng'atishwa na mbwa maeneo mbalimbali ya mwili. Sasa ukiachia hiyo video, naomba uachie. Unamuona Noeli huyo hapo amelala chini baada ya kuwa amepigwa rungu kichwani, ameshang'atwa na mbwa, yuko hapo chini. Polisi wamemwacha kwa muda. Wakati huo kuna watu wetu wanashinikiza kwamba wako pembeni, wanasema apelekwe hospitali na kadhalika. Naomba uachie. Huyu ndio Noeli. Huyu naye kwenye taarifa ya jeshi la polisi hajatajwa kabisa, pamoja na kupigwa rungu, kung'atwa na mbwa wa polisi na kadhalika. Naomba uachie tu. Noeli bado yuko hapo chini.